KTN.
Mrengo wa Linda Mwananchi umetangaza kuwa hautaondoka ndani ya chama cha ODM na badala yake watapigana kuhakikisha kwamba umechukua chama hicho kutoka kwa wenzao wa mrengo wa Linda Ground. Mrengo huo uliofanya mkutano wa wajumbe sambamba na Linda Ground wamesema kwamba hawataondoka kwenye muungano wa Azimio na kwamba watakuwa na mgombea kwenye nafasi ya urais wala hawatashirikiana na Rais William Ruto. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki alifika kwenye mkutano huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mrengo unaoongozwa na katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna ulifika kwenye jumba la mikutano la Ufungamano na kwa mpigo kuingia kwa lazima kwenye ukumbi huo ambao maafisa wa polisi walikuwa wamezuia mkutano kufanyika. Mrengo huo ukianza mkutano wao, lakini polisi walijaribu kuvuruga, ila wafuasi wa Linda Mwananchi wakawazidi nguvu, polisi wakabidi kuondoka. Kwenye makubaliano ya mrengo huu wa Linda Mwananchi wamesema kuwa watasalia kwenye muungano wa Azimio na hawatafanya kazi na chama cha UDA.
So let the word go forth from here to the rest of the world that change is coming to Kenya, and that change will be driven by young people.
Kitabu kipya cha Kenya kikitengenezwa, lazima mtakuwepo wapi? Hapa.
Viongozi hao wamedai kuwa mrengo ule mwingine unaoongozwa na kinara wa chama hicho Oburu Oginga walifanya mkutano bila kufuata taratibu za chama na kuwa wao ndio wamiliki wakuu wa chama hicho.
If Raila Odinga was alive, he would not go to that cartel, that meeting of a cartel of charlatans, of tumbocrats.
I will not be the SG of mediocrity after Baba Raila Amolo Odinga. You characters don't deserve me.
Wameandaa mkutano yao Bonoko pale Jamhuri Park, na mkutano halali ambayo imeitishwa na SG iko hapa. Alafu Mheshimiwa Ruto ametuma maaskari.
We are wondering why our party ODM would want to associate with this kleptocratic and lunatic regime.
Ni vuta ni kuvute ambayo sasa itawacha chama hicho kwenye njia panda, huku Sifuna na kikosi chake wakitangaza watakomboa nchi kutoka kwa utawala mbaya.
To remove a dictator, you must make his life uncomfortable. You must give him sleepless nights. You must make sure that he finds Kenya a very small place.
Wakati wa mkutano huu, wajumbe walimpigia debe Sifuna kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Huku kampeni zikionekana kuanza kushika kasi, swali kuu ni je, mrengo huu wa Linda Mwananchi utapata mashiko nchini na kuingia kwenye kumbukumbu za siasa na mageuzi ya kisiasa hapa nchini? Daniel Kariuki, KTN, katika ukumbi wa Ufungamano, Nairobi.
Kwingineko, hali ya